This man we've suffered together. Makali, kama kuna kura ilipigwa, roho ya na nyinyi mnajua, roho yangu ikafurahi, ni kura ya John Makali. Watu wa Kanduyi hapo ni mshukuru na mbaki hapo hapo. Sisi tutatembea na huyu Makali, mimi nitakuwa hapa kutembea na yeye kuhakikisha Makali anafanya nini? Anatoka. Namshukuru sana. Pili, mheshimiwa, ni mzuri sana hii maneno umefanya. Na mkiwa na mgeni wa heshima hapa ambaye pia ni rafiki yangu wa dhati, tumetoka mbali pia tumeumia na yeye sana, Dr. Mukhwana, kupanga mambo kama haya so that our youth wanakuwa busy na maneno pia ya kufanya. Mimi nakushukuru, nashukuru mgeni wa heshima, nashukuru ndugu yangu Majimbo Kalasinga. Hapo sisi mkituona Bungoma hii tunatembelea pamoja. Sina mengi. Mheshimiwa Majority wa Assembly, umesema mambo ya Ford Kenya, umesema mambo ya Baba wa Roma. Hapo kwa Baba wa Roma mimi sina shida. Huyo tukiwa huko yeye ni baba yetu, si ndio? Lakini ukiongea mambo ya chama, jua hawa watu wanaumia njaa. Ukiongea mambo ya chama, jua Januari hii ikifika, Ruto amepandisha kila kitu. Hata leo hii tukikuwa hapa, kuna ile barabara ya juu inaitwa Nairobi Express, amepandisha pesa. Saa hii fare ya gari ya moshi amepandisha pesa, mafuta imepandishwa pesa, unga imepandishwa pesa. Sasa mkiongea maneno ya vyama, jua mwananchi hapa chini punda amefanya nini? Hiyo sio mimi nasema, ni wananchi. Hiyo ni punda amesema. Mimi nataka sisi tukiwa viongozi, nyinyi mkiwa kwa serikali, mwambie Ruto ukweli. Yeye alisema ni bottom up, lakini sasa mahali tumefika ni bottom down. Tuangalie maslahi ya wananchi hawa wadogo, ndio hao pia watatuinua na wainue zaidi. Lakini maneno ikiendelea vile inaendelea hivi, hiyo 2027 hii watu watapatia nyinyi mwereka, mtashangaa sana. Rejeno na angalia mbata Makali, wewe ni rafiki yangu, hata ukiwa huko mimi niko na wewe. Mimi niko na kitu kidogo hapa, naongeza wewe shilingi 40,000. Asanteni sana wana.